Haya, tukiachana na hayo basi, Kenya ime ya siku ya kimataifa ya mali inayotokana na ubunifu akilini chini ya kauli mbiu "Hisi mdundo wa mali inayotokana na ubunifu wa akili". Wabunifu pamoja na wavumbuzi walikongamana katika jumba la mikutano ya kimataifa la Kenyatta KICC jinsi wanavyoweza kupata mapato kutokana na sanaa zao kupitia majukwaa mbalimbali ya kidijitali.
Kutoka kwa mdundo wa densi halisia hadi kwa mwangwi wa mistari inayogusa mishipa ya moyo. Hawa ni wabunifu na wavumbuzi waliokongamana.
My name is Jezebel Achieng Sulwe.
Lakini pia ya kujikimu maishani.
Dragon motor testing, motor testing. Wow.
Hii ndio maana Kenya leo imeungana na ulimwengu taifa ya mali inayotokana na ubunifu akilini kwa sababu ya idadi inayozidi kuongezeka ya wadau katika sekta ya ubunifu.
But let us also get it right that not all innovators are entrepreneurs. So some of us can be very good at innovating something, but we are not good at commercializing it.
Hafla hiyo iliyoandaliwa katika jumba la KICC jijini Nairobi iliwawezesha wabunifu kuelezea ni kwa nini wanapaswa kupata mapato kutokana na kazi zao.
Don't think about the Kenyan market of 55 million. We have already, as government, opened for you. If you make a product in Kenya, you can sell it to all the countries across East Africa, Tanzania, Uganda, South Sudan, Somalia. Now we have even made it bigger. You can sell it in the rest of Africa.
Daktari Juma Mukhwana ambaye ni katibu katika idara ya viwanda alikariri serikali inajizatiti kuhakikisha wabunifu wanavuna pakubwa kutokana na jasho lao.
The World Intellectual Property Day, whose theme this year is IP and Music, Feel the Beat, is an occasion that not only celebrates innovation and creativity, but also highlights the strategic role of IP in our journey towards a sustainable future.
For example, manufacturing the guitars, the recording machines is a complete value chain that, if tapped and exploited, can unlock a lot of potential in terms of jobs.
Kama sehemu ya shughuli ya kuadhimisha siku hiyo, taasisi ya mali za kiviwanda nchini KIPI, bodi ya hakimiliki nchini KECOBO, pamoja na halmashauri ya kukabiliana na bidhaa ghushi nchini ACA wabunifu nchini.